Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi kubwa nimejifunza kwake nidhamu ya kazi, unajua na heshima ambayo ameweza kujitengenezea mpaka leo, unajua na kingine ni performance.
Mm. Mm.
Yani kila kazi ukimwangalia mama anafanya zaidi ya iliyopita.
Performance. Mm. Mm.
Unajua tofauti na mwigizaji mwingine, kazi unamwona amefanya vizuri, kuja umeona kazi nyingine unamwona okay sawa, afu kuja nyingine hii ameua. Lakini mama ukimwangalia kila kazi ameua.
Mm.
Afu na heshima ambayo amejitengenezea.
Ameua.
Huwezi kumkuta mama anaongelewa kwenye mambo ya kijinga kijinga, unajua hata kama kuna aliyekamilika, hata kama alikuwa na mabaya yake, lakini huwezi kuyakuta front tu yapo tu kama watu wengine, unajua.
Mm. Alikuwa ni mtu wa private.
Yani wewe unamjua kwa kazi tu.
Mm.
Ndio maana mtu yeyote kumuuliza muongelee bi mkubwa, unamuona namuongelea kwa kazi.
Mm.
Huwezi kumkuta bi mkubwa alikuwa hivi, kazi. Yeah.
We binafsi kama mtu ambaye upo kwenye game, ulipopokea hizi taarifa za mama amefariki, ulipokeaje?
Niliumia.
Kwenye tasnia yetu sasa hivi, na ndio ishaanza kukua sasa, tunataka tuwe kimataifa, kwa mambali huko mambele kama mavitu ambayo unayofanya.
Niliumia. Niliumia kwa sababu ukija kuongelea kama watu wa nje wakianza kuja kulichungulia game letu la ndani, kuna mama unajua kwamba tukienda hawezi kuaibisha taifa.
Mm. Yeah, hawezi kuangusha.
Ni maza pia. Unajua Grace Mapunda ana ile performance kama nilivyokuambia.
Mm. Mm.
Ana sanaa kubwa, yani tunamuita jini.
Mm.
Kwa hiyo ikija kutokea ni da, unaanza kuona da, sasa mama gani ambaye ataweza kuziba pengo lake. Lakini ndio hivyo, kila mmoja Mungu amempa mkate wake.
Mm.
Lakini bi mkubwa ametuachia pengo.
Ametuachia pengo.
Ametuachia pengo.
Wanasema kifo ni siri, kwamba hakuna anayejua saa wala muda wala siku. Kwa mfano, siombei, lakini kwa mfano wasanii ni wengi sana. Una ushauri gani kwa wasanii? Kwa sababu tunajifunza, wanasema kifo ni ibada. Tunajifunza tuweze kuishi na watu vizuri kama hivyo unavyosema, nidhamu, ili kesho na kesho kutwa likitokea jambo lako kama we leo, watu waweze kukuongelea mema. Una ushauri gani kwa wasanii?
Kikubwa naweza kusema vinavyotokea vifo kama hivi kwa wenzetu viendelee kutukumbusha kwamba Mungu yupo.
Mm. Mm.
Tuamini kwenye Mungu, na Mungu anavyozidi kutukweza basi sisi tujishushe, unajua yani tusiishi kutokana na jina letu linavyotaka.
Mm. Mm.
Sisi tuishi kutokana na maisha ambayo tumeelewa majumbani kwetu.
Mm.
Sisi ni waigizaji sawa, lakini tuna lifestyle ambayo kila mtu kwenye familia yake amelelewa.
Yeah.
Hiyo ndio ambayo tuendelee kuishi nayo.
Mm.
Kazi, umaarufu vipo tu.
Mm.
Yani kusema ukimbizane na umaarufu utoweza, yani utakuacha.
Mm.
Ndio maana ukija kuangalia umaarufu wangapi wameondoka ambao walikuwa wameishika dunia.
Wameondoka wengi.
Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba umaarufu ni kitu cha kawaida tu kipo.
Mm.
Yani kusema pagawe na umaarufu. Umaarufu una sifa nyingi, na ndio maana tukija angalia Mungu anasema sifa zote ni zangu. Hakuna mtu ameweza akazivumilia sifa. Sifa zinalewesha, sifa zinakufanya ukajiona Mungu mtu, unajua.
Mm.
Lakini wewe unavyopanda wewe jishushe.
Mm.
Unavyopanda jishushe.
Unajishusha.
Ndio kama hivi bi mkubwa na kama hivi watu wamejitokea, kila mmoja ameumia kutokana na nini?
Okay.
Alikuwa na nidhamu, alikuwa na heshima, alikuwa anajishusha. Alikuwa angalia wewe ni nani alikutoa ni kazi, anamheshimu kila mmoja. Yani alikuwa haweki ile miba, mimi Grace Mapunda. Na hata akiwa kiweka utamfanya nini?
Mm.
Na ni kweli yeye ni Grace Mapunda na alikuwa ametutangulia, unajua.
Okay, unafanya kazi kwa ukubwa.
Kwa mimi nafikiri
Najua hapa tukianza kumwongelea mama tumalize.
Ndio.
Unafanya kazi kwa ukubwa na kazi inaonekana. Na natumaini kwamba baada ya miaka miwili au mitatu ya mbele mambo yatakuwa mazuri zaidi. Wewe ungependa samani, lakini wewe ungependa kabla hujaondoka duniani, ni nembo gani kubwa ambayo wewe kama Issa uiache?
Usiogope. Darasa.
Darasa.
Mimi naishi kazi zangu, naishi siku moja nazozifanya.
Darasa ukimaanisha?
Najua sasa hivi haiwezi kueleweka.
Mm.
Lakini kazi zangu naishi siku moja zije kuwa darasa kwa watu ambao wanakuja.
Mm.
Mtu akiangalia kazi yangu ajifunze, aelewe sanaa ni nini.
Mm.